Tukavimbe si mbali, imba siku zote, karibu nikukaribie.
Kwa majina naitwa ndugu Samuel Calvin Temu, ni mdogo wa marehemu Emerisiana Calvin Temu. Tunategemea kulaza dada yetu kwenye nyumba yake ya milele kijijini Kilimanjaro siku ya kesho Ijumaa. Kwa hiyo mara baada ya kutoka hapa Morogoro, msafara utaanza safari kuelekea Kilimanjaro Moshi. Nashukuru.
Labda mna taarifa yoyote kutoka kwa jeshi la polisi, labda kama kuna watuhumiwa ambao tayari wameshashikiliwa au
Kwa sasa kama familia bado hatujapata taarifa yoyote, lakini tuna imani kwamba serikali yetu chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ni serikali sikivu kwa hao wote waliotenda tendo hili la kinyama kwa ndugu yangu na ndugu yetu. Tuna imani kwamba mkono wa sheria utashughulika nao. Kwa sasa tumewachia serikali iendelee na mambo mengine ya kiusalama zaidi.
labda kuna tetesi zozote, labda dada alikuwa na ugomvi na jamii ambayo inamzunguka au watu wake wa karibu?
Kwa namna ambavyo tunamuelewa ndugu yetu, bahati mbaya dada yetu huyu ndio dada yangu, dada yetu wa kwanza. Sisi tumezaliwa watatu kwenye familia. Maisha yake, mwenendo wake, alikuwa ni mtu wa kupenda amani. Hakuwa na mambo ya kupenda ugomvi, kutokuelewana. Kwa hiyo sidhani, siamini katika binadamu huenda, lakini sidhani kama kuna kitu chochote ambacho kili. Kwa sisi kama familia hatuna taarifa yoyote juu ya kama ndugu yetu alikuwa na shida yoyote na mtu.
Marehemu alikuwa ni mtumishi wa halmashauri ya wilaya ya Kilosa na tumefanya naye kazi kwa muda, sisi wengine tokea tumefika tumefanya naye kazi kama ambavyo tangia jana hadi leo unazungumzwa wasifu wa marehemu kwamba alikuwa ni mnyenyekevu, alikuwa ni mcha Mungu, lakini ni mtu ambaye anadumisha mahusiano na marehemu alikuwa na upendo mkubwa kwa wenzake. Leo hii kwa imani tunaambiwa kwamba anatusikia, lakini leo hii hatunaye tena duniani. Mama pole sana, familia poleni sana. Kazi kubwa iliyoko mbele yetu ni kumwombea sasa marehemu aende salama safari yake, lakini pia kujiombea na sisi siku na wakati utakapofika, Mungu atufanyie wepesi katika safari yetu. Hiyo ndiyo siri ya Mwenyezi Mungu. Nataka niwahakikishie kwamba serikali iko kazini, vyombo vya ulinzi na usalama viko kazini. Yoyote aliyehusika na ukatili huu, yoyote aliyehusika na udhalimu huu atakumbana na mkono wa sheria. Serikali yetu imelibeba jambo hili kwa nguvu ya hali ya juu. Nataka niwaambie mambo yanakwenda vizuri, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, iwe ndani ya nchi hii, iwe nje ya nchi hii, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, mkono wa dola utawakumba wahalifu waliohusika na jambo hili. Niwatie nguvu, niwatie nguvu. Mungu atawasimamia, Mungu atawaongoza wakati mkisafiri, na sisi tuko pamoja na ninyi. Kama ulivyo utaratibu upande wa serikali, tumesimamia taratibu zote za mazishi ya ndugu yetu Sia kutoka Kilosa, Morogoro mpaka kwenda Kilimanjaro, na tutakuwa na ninyi.
Kwa kibinadamu tunaweza tukaona kwa nini hili limetokea. Ndugu, mama wanaweza wakasema Mungu umeniacha. Hapana, Mungu hajakuacha. Tunajua hata Abel alikuwa ni mtumishi wa Mungu aliyempendeza sana Mungu, lakini aliwaona ndugu yake, Mungu akishuhudia. Kwa hiyo Mungu kuna matukio anayaacha yatokee, kwa sababu njia zake hazitambulikani, hatuwezi kujua sisi wanadamu kwa nini ameacha litokee. Ila tulichofundishwa kama Wakristo ni kumshukuru Mungu kwa kila jambo. Hata katika hili tunamshukuru Mungu. Kwa binadamu unaweza ukasema nitamshukuruje Mungu katika kipindi hiki kigumu, Lakini yatupasa tumshukuru Mungu. Naye Mungu hupenda kutupima imani zetu tuwapo katika matatizo. Katika matatizo ndio Mungu hujua hawa watu ni wangu au la. Lakini nikiona jamii yote hii ambayo tumeondokewa na mpendwa wetu Sia, najua ni watu wa Mungu. Hivyo naomba tuungane kwa pamoja kumtukuza Mungu na kumshukuru juu ya swala hili. Lakini kama Wakristo tukimwachia Mungu kisasi chike juu yake Mungu, tumwachie Mungu, anajua hawa waliofanya kitendo hiki, amewaona, amewashuhudia. Hata kama walipojificha Mungu anawaona. Jicho la Bwana linaona kila mahali. Bwana Yesu asifiwe. Mama yangu mpenzi, Yesu anahurumia wajane. Yesu anahurumia kifo. Alikuwa anapita siku moja, alimwona mama mmoja akilia sana. Akauliza yule mama analia nini? Akasema tunakwenda kuzika kijana wake wa pekee amefariki. Yesu alimwangalia yule mama akaona huruma, akamfufua kijana wake. Hivyo mama, naomba nikwambie, Yesu anakuona, Yesu anakuhurumia na atamfufua Sia wako siku ya mwisho. Atampa mwili usioharibika, atampa ulinzi wa milele, hakuna mtu tena ataweza kumzuru. Bwana Yesu asifiwe. Naomba niwasilishe rambirambi zangu, asanteni sana.